Je, unaufahamu juu ya uraia wa kidijitali? Kama unafahamu, naomba nikukumbushe, lakini kama haufahamu, naomba nikujuze. Raia wa kidijitali ni mtu mwenye ujuzi, maarifa ya kuweza kujifunza, kushirikiana, kufanya kazi na kujielimisha katika majukwaa ya kidijitali bila kuharibu amani ya mtumiaji mwingine. Hivyo basi, Women at Web Tanzania pamoja na Launchpad imekuandalia hii video fupi kukuonesha aina tofauti za raia wa kidijitali. Wewe utaniambia yupi ni sahihi na yupi hayupo sahihi.
Mambo ya kutoa namba wewe kila siku unachekechekea denge denge unaweza kutoa namba. Ya nini?
Wewe dada umjui?
Mimi simjui, mnamjulia wapi?
Sasa utajua watu wote.
Ah ah!
Kwani wewe watu wote mimi naofahamiana nao unawajua?
Mbona sijawahi kumsikia? Mbona mimi sijawahi kumsikia kabla?
Kwani unakaa na kuelezea kwamba huyu fulani huyu fulani, si ndio?
Hivi. Hivi.
Ona huko na mimi huko bize na simu.
Hivi wewe, hivi kabla hujapost kitu waga unafikiria kwanza?
Mimi nafikiriaga.
Alafu unacheka, mimi niko serious.
Sasa mimi nimefanya nini? Unapendaga rafiki yangu kutafuta maugomvi tu.
Hapana, sio kama natafuta ugomvi.
Siku imeanza salama, ehe.
Hivi kweli waga unatafakari? Watu wanamtania mtu anamtroll, na wewe unaongezea utani juu ya ule utani ambao unamdhalilisha mtu.
Nimemzalilisha nani tena?
Si yule dada siku nzima watu amepost picha yake siku nzima watu wanamdrag. Oh, tako si ndio.
Dada yupi huyu ambaye wanamtania sijui ana mzigo?
Ndio. Alafu unacheka.
Kweli sio una mind vitu vidogo. Sasa ule utani ni mbaya, una ubaya gani?
Ah, sikiliza no.
Picha semposti mwenyewe lakini. Ubaya upi walomtania?
Sio namsema kuhusu yangu sijui tako sijui nini na nini. Yaani lazima uwe very sensitive na hivi vitu.
Nataka kulalamika rafiki yangu. Yaani hizo comments ndo zinapigisha kelele sasa hivi.
Kuna joto. Hebu washa gari, nasikia joto, nataka nishushe vioo.
Ona ushaanzisha mengine tena unasikia joto.
Joto, nasikia sasa kama nasikia joto niseme.
Nitakuwashia AC, shida nini?
Ah ah, sitaki sina mafua, usikii na mafua. I'm just saying kabla ya kuanza kushiriki au ukaanza kuamplify. Yaani unajua unapokuwa kuna vitu vya vibaya, vitu vya ajabu vinaendelea mtandaoni, alafu na wewe pia unaenda kuongezea pale juu ya maumbile yake sijui tako nini na nini.
Lakini Koko, nisikilize mama basi.
Hata kama ni utani, hata kama ni utani.
Yaani kuambiwa hana tako ndo kwamba umeona ni kitu kibaya kwamba umecatch toka tumekuja huku tunaona mambo yetu vizuri, tumetoka huko umekuja kuianzisha tena hapa.
No. Mimi nimejisikia vibaya kukuona wewe na unashiriki kwenye hivyo vitu. Unajua
Sijashiriki, mimi si nimecomment tu kwamba hana tako.
unaongezea utani katika utani ambao unamdhalilisha mtu.
Kwani mimi nilicho comment nini kibaya? Si nimesema hana tako.
Ya nini?
Wewe ile picha si umeiona? Hivi kuambiwa una kitu, ukiambiwa una kitu ni umedhalilishwa.
That is my point. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilika, lakini maumbile ya mtu, mtu anabadilishaje maumbile yake?
Wangapi mbona mtu anaambiwa hana akili? Ni watu wa kike mna catch sana. Juzi kama unakumbuka, juzi kuna mshikaji alipost picha ya birthday yake. Waka comment, oh si kichwa kibaya tena wadada.
Sikiliza.
Si to mind.
Hata wao waliokuwa wanamcheka yule mkaka sijui kichwa sijui kimefanya nini, hata wao wanakosea. Sio sahihi. Simaanishi tu kwamba nyinyi wanaume mnapokuwa mnawataka wanawake sijui matako sijui nini na nini. Pale umevunja mipaka, yani umefika mbali, umefika mbali.
Yaani kwa mimi kucomment kwenye nani ya yule dada.
It's the way mnavyo deliver huo ujumbe.
No, lakini sema unacho ni mind nini sasa?
Nakwambia tu kwamba wewe ni kwa nini uwe mtu wa hivyo?
Funga mkanda bwana.
Kwa nini ushiriki?
Funga mkanda nitakuua, nishakwambia mimi na maspidi yangu hapo utajua mbele huko.
Yaani
Nilichoshiriki ni nini? Kwani lengo la utani ni nini? Lengo la utani sikumkera mwenzako.
hapana, lengo utani ni kufurahishana. Kama unamkera mtu huo sio utani.
Lakini we God umenielewa.
Mimi hata sijakuelewa.
Ambacho hujaelewa ni nini?
Inabidi uache.
Niache nini sasa mama? Nakuuliza swali dogo. Yaani mfano mtu kweli tako una, afu umeambiwa hauna, ni kosa?
Usikubaliane na mtu.
Taratibu lakini.
Unaweza
Si ndo hadi yani umepandisha pressure.
ukasema kisukari kitapanda. Unaweza ukasema subiri kwanza, unaweza ukasema kwamba haujapendeza, lakini ukawa umedeliver ujumbe kwamba haujapendeza, kweli hajapendeza, kana kweli hajapendeza, lakini unachagua maneno aina gani kusema kwamba hajapendeza, au unachagua maneno aina gani kusema mtu sio baya, sio mzuri, au sio
Mtende bana, acha mambo yako. Na hajapendeza kweli. Sema sikia mami, leo una visirani. Ushaingia kwenye gari yangu AC ipo, ushaniambia nikufungulie vioo.
Sasa hivi hapa una mind kisa comment.
Unajua tunavichukulia kiurahisi lakini
Tunachukua kirahisi aje mama? Twende hayo, utaki twende?
twende.